Baada ya kuweka matanga ya msiba anaweka matanga ya kuachwa. Jamani, hii kweli kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni habari ndefu. Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni habari ndefu. Mbaya zaidi kwa yule unayempenda. Yeye ananenepa, wewe unakonda. Kwa mawazo, kwa mawazo. Hey! Baba, utalia, utajaza hilo dumu. Hilo beseni hilo utalijaza machozi. Mwisho wa siku utalia, mwishoni mimi nimefiwa, kumbe umeachwa. Hey! Halo, nilikwambia mapema sana kwamba hichi unachokileta humu ndani hakikufai wewe. Wewe nilikwambia mapema sana. Hiki kitu unachokileta humu ndani sio mwanamke huyu, sio saizi yako. Mwanamke unamleta humu ndani anakaa anakuuliza saizi mwanamke gani? Eh? Wewe mwenyewe 50, mwanamke 20, ukijumlisha mna 70, mnabebanaje? Yaani nani ambebe mwenzake hapo sasa? Anambeba nani mwenzake hapo? Sasa leo hii unatulilia unataka kutujazia mabeseni machozi. Inahusu babu? Hey, halo, ngoja mimi niende nikasuke. Inahusu babu? Kaga hapo unalia mwenyewe na makokrochi yako.
Mwanangu Mudrik, naomba unisikilize. Sabrina mimi namfahamu. Kwa muda wote niliokaa naye hapa, Sabrina ni mnyenyekevu, ni muelewa na anaelewa pale unapomwambia kitu. Mimi naamini kama utaenda mkapata muda wenu peke yenu nyinyi wawili mkaongea, mimi naamini kabisa yataisha. Umenielewa?
Ni picha zaidi nimelikuta huko nilipoenda mama.
Nakusikiliza.
Sabrina mke wangu, unafahamu kabisa wewe ndo nuru katika maisha yangu. Yaani wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Ninapokukosa wewe, ina maana kila kitu kinavurugika katika maisha yangu. Yaani wewe katika mwili wangu ni miski. Nakupenda sana zaidi sana, tofauti na unavyodhani mke wangu. Sasa kwa hichi ambacho nakifanya sio haki. Laiti kana kwamba ingekuwa mimi ni tabia yangu ya kunyanyua mdomo wangu na kukutukana wewe au kuambia maneno machafu, ilikuwa ni haki kabisa ya kutenda hichi ambacho unanitendea. Lakini Sabrina mke wangu, wewe mwenyewe ni shuhuda. Tangu nimekuoa huu mwaka si wa pili ndio wa tatu, sijawahi kuthubutu mimi kunyanyua kinywa changu hichi na kutamkia wewe maneno machafu wewe. Sijawahi. Sijawahi mimi kunyanyua mkono wangu mimi ama mguu wangu kufikisha katika mwili wako. Sijawahi. Asilan, abadan, katan. Sijawahi vitu kama hivyo hapo. Kile ambacho kimetokea tu mke wangu, bahati mbaya. Nilikuwa nimetoka huko, nimevurugwa, nilikuwa akili yangu haiko sawa. Ibilisi naye akasimamia, nikajikuta nimetenda kitu ambacho sijatarajia katika maisha yangu kwamba nitakuja kukifanya kitu kama hichi hapa.
Umemaliza? Eh? Hivi Mudrik, unataka nini wewe? Unaitaka roho yangu? Wakati naondoka, niliondoka na kitu gani cha kwako? Eh? Mudrik, nimekuacha. Naomba uniache na mimi nibaki na amani yangu. Sitaki kugombana na shangazi yangu. Nahitaji amani. Sikutaki. Tena kilichokuleta hapa kitu gani? Mimi nikajua tu umeita taraka. Eh? Kumbe umekuja mwenyewe na ngonjera zako, umejipanga huko. Ukajua ukija mimi si ndo nitakuelewa, si ndo nitakusikia. Unakumbuka shua kumekucha? Eh? Pole. Sikutaki. Mudrik, naomba uondoke.
Sabrina, punguza hasira. Unavyoniambia hivyo hivi, hujajifikiria kile ambacho kiko tumboni mwako itakuwaje? Kwa sababu unataka mtoto akizaliwe na maana kwamba aishi katika mfumo wa aina gani? Eh? Unataka kwamba alelewe upande mmoja?
Mudrik, Mudrik. Wewe una mbegu za kunipa mimi mimba? Eh? Huna sifa hata ya kuwa mwanaume wangu. Huna sifa hata ya kuwa baba wa mtoto wangu. Eti kiumbe kikizaliwa kitalelewa sijui na we nani? Eh? Mudrik, sina mimba yako. Labda tu kwa taarifa nilikudanganya. Mwenye mimba hii yupo. Tena unapoongea ongea hivyo asije akatokea hapa fika balaa lingine. Unanisikia eh? Naomba ufanye uondoke. Naomba utoke. Sina cha kwako chochote. Sina mimba yako, sina mtoto wako, sina nini.
Mimi najua hizo ni hasira. Nilijua mke wangu jana ilikuwa ni hasira, leo zitakuwa zimepungua. Lakini mambo ni yale yale. Mimi naamini kabisa hiyo mimba ni ya kwangu, kwa sababu siku tatu nyuma haukuwa hivi mke wangu. Hizo ni hasira, punguza hasira mke wangu.
Wewe mwanaume vipi jamani, hujui kukataliwa? Mimba sio yako hii mimba, usinishike.
Nisamehe, nisamehe. Basi unipigie basi magoti uelewe kwamba namaanisha.
Usinishike, sitaki kugombana na shangazi yangu kwa ajili yako. Mudrik, una nini wewe? Hujui kukataliwa? Sikutaki jamani. Naomba uondoke. Tena shangazi asije kukuta hapa ikawa balaa lingine. Sitaki kugombana na shangazi yangu. Umenigombanisha na familia yangu muda mrefu sana.
Kuna nini hapa? Mbona makelele? Haya. Kaleta hiyo talaka au kaleta porojo zake hapa?
Kaita talaka hapa. Kaja na ngonjera zake hapa sijui nini nini mengine jamani.
Baba, naomba uondoke. Baba, naomba nenda. Kuna kuongea kwa mdomo usikii. Hebu nenda nenda nenda. Hebu toka uende hujui kuachwa.
Shangazi unafanyia sio fair kabisa, mimi nasema ni. Sabrina.
Nenda, nenda.
Sabrina.
Nenda bwana wewe.
Ha! Nenda baba.
Sababu Sabrina mama si yule ambaye alikuwa akimfahamu wewe. Sabrina amekuwa nusu mtu nusu shetani mama. Yaani kwa maneno ambayo ameniambia, kwa kitu ambacho kimetokea kule. Yaani laiti kama nikizidi kumng'ang'ania, ina maana nitakuwa na force labda maji yapande mlima, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sabrina mama amebadilika sana. Ni sawa, nampenda sana Sabrina mke wangu, nampenda mno mama yangu. Lakini sina namna katika hili, inabidi nifanye hivyo tu ambavyo inavyokuwa. Sina namna mama.
Shangazi. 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 Tumbo linaniuma. Shangazi. Shangazi. Uf. Shangazi, nakufa.
Hebu vumilia bwana. Jikaze, hivi ndivyo ilivyo mwanangu. Hebu jitahidi basi na wewe. Hebu vumilia bwana, wewe mtoto wa kike. Unajilegeza kitu gani?
Anaumia kweli. Damu zinatoka babu, anatoka na damu nyingi tu. Babu, nilifanya vile vile ulivyoniambia, vile vile babu. Sijakosea. Nilimkorogea kwenye maji ya baridi. Kwenye maji ya moto. Kwa hiyo naweza nikakoroga sasa hivi kwenye maji ya moto nikampa akanywa. Kwa nikachemshe maji ya moto nimpe ya vuguvugu anywe. Haya babu. Haya babu, nashukuru. Mwanangu Sabrina anakuja eh? Nakuja mwanangu.
Eh?
Nisamehe mimi.
Nini shida niambie?
Shangazi amesababisha yote haya.
Amefanya nini shangazi tena?
Amenipa dawa kutoa mimba yako. Nisamehe mume wangu.
Mimi shangazi, unajua huu ni unyama unaofanya. Huu ni uuaji shangazi. Kwa nini unafanya kitu kama hiki?
Huu sio muda wa kulaumiana, Modric.
Sio kulaumiana shangazi.
Sabrina mwanangu.
Unataka mpe nini kwanza? Sabrina. Sabrina. Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Sabrina mke wangu. Ah, masiala hayo mke wangu. Hebu usifanye hivyo.
Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Embu sogea bwana. Sabrina. Sabrina mwanangu. Sabrina mrembo wangu. Sabrina. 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 Kwa babu ndio hivyo. Naomba unisaidie.
Kwanza kabisa hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Kwa sababu kuna mganga mganguzi, kuna mlozi na mtoa tiba. Katika hayo mafungu manne ya watu niliyokutajia, naweza nisiwepo kwa yote. Naweza nikawa kwenye mafungu mawili au moja, naweza nikahusika hapo la utoa tiba. Basi swala la kuwachanisha watu, la kufarakanisha watu ambao walishaungana, hiyo dhambi anaibeba nani? Kwa sababu utakapowatenga, huyu ataenda huku na huyu kaenda upande wake, huyu atafanya zina kwa upande wake na huyu naye atafanya zina kwa upande wake. Hiyo dhambi ataibeba nani? Kiufupi mama, mimi kazi yako siwezi kuifanya.
Babu, nitakupa chochote.
Nenda mama. Wewe nenda. Tafute wengine. Mama nenda. Sishakuruhusu.
Sasa ni hivi babu. Mimi nina mwanangu, mtoto wa marehemu kakaangu. Aliniachia akiwa bado mdogo sana. Nimemsomesha sekondari mpaka chuo, nikitegemea Kesho na kesho kutwa atakuja kufuata kazi pia nisaidia. Lakini matokeo yake ameenda kuolewa babu. Ni kweli kuolewa ni jambo la heri, lakini kikubwa babu, ndoa alienda kuingia. Ndoa babu alienda kuingia sio ndoa. Babu, ndoa haieleweki. Familia haieleweki. Yaani familia ina dhiki, familia ina tabu. Huyo mume ndio sisemi. Ndiyo babu, kwa hiyo kikubwa haswa babu, mimi nataka tuwaachanishe. Nimechoka. Nimechoka kwa kweli. Ndiyo babu. Aha, kwa hiyo sawa sawa. Majina matatu. La kwangu, la binti yangu na la huyo mumewe. Sawa.
Sawa. Eti kila kitu unachokifanya hapa umesababisha wewe. Nisikilize, niangalie. Niangalie shangazi. Niangalie. Shangazi, umesababisha kila kitu. Usilie kinafiki. Shangazi, hiki ndicho ambacho uko unakitafuta, si ndio? Kumbe shangazi ni mbaya kwa kweli wewe. Kwa unaona kwamba mimi nyamaza. Shaniwa vizuri. Tayari shangazi umeshadhulumu nafsi ya mtu. Shaniwa vizuri. Umedhulumu nafsi ya mtu. Na ndicho hichi ambacho unakitafuta. Kunitenganisha na mke wangu mwisho siku uje umuue, si ndio? Kumbe shangazi ni mbaya hivi. Kumbe shangazi ni shetani hivi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nakwambia kitu kimoja shangazi, sawa? Nakwambia hivi, na kuapia kwa Muumba wa ardhi na mbingu. Kwa hichi ambacho umefanya kwa mke wangu, nilikuwa nampenda kweli kweli. Sitokaa kimya. Kama umedhulumu nafsi ya mtu na wewe sitolivumilia hata kidogo. Ninachokifanya shangazi, sawa? Lazima nawe ujute katika maisha yako mpaka uingie kaburini. Utanielewa kwa makini. Na kwa hivi shangazi, utacheza na vyombo vya dola. Si tu kukalia kimya. Tena sipotezi muda. Sasa hivi nakwambia shangazi.
Huku mambo yameshaharibika babu. Mpaka sasa hivi nafikiri mwanangu keshaiaga dunia babu. Na huyu mshenzi kaondoka hapa akasema anaenda kwenye vyombo vya dola. Yaani hatima yangu babu hapa kwenda magereza au kunyongwa kabisa, mpaka sasa hivi sielewi.